Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea weekend ya iliyopita, uliweza kushuhudia hapa wekundu wa Msimbazi walipokuwa akiweza kuwaalika Young African, mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi kubwa kabisa barani Afrika, dabi inaongoza kwa ukubwa barani Afrika ikishika namba 5 katika zile dabi bora kabisa. Unafahamu ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa kuwania nani anakwenda kuweza kuila Krismasi akiwa pale kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi ama upande wa klabu ya Young African. Nakumbuka mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambapo Yanga waliweza kuibuka kidedea na Yanga wakaingia kwa matumaini ya kwamba wanakwenda kumaliza mchezo huo, huku wekundu wa Msimbazi na wenyewe wakijitapa kwamba wanakwenda kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mchezo huo ulipigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni, ukiweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kutamatika mbele ya mwamuzi Eli Sasi, dakika 90 zikiweza nyavu zao kukaa kimya na kila mmoja kuweza kuondoka na alama moja kwenye mchezo huo. Young African akiendelea kubaki kileleni kwa alama 20, huku unazungumzia upande wa klabu ya Simba wakibaki nafasi ya pili wakiwa na alama zao 18. Sasa kuna kitendo ambacho kilichotokea pale uwanjani. Hapa nazungumzia kitendo ambacho wanasimba wanakilaani, ni kitendo cha unazungumzia CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kuweza kuzuiliwa kuingia uwanjani baada ya mchezo huo kuweza kuanza pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unaambiwa kwamba aliweza kuzuiliwa ikiwa anaona kwamba yeye hakuna sababu zozote ambazo zilimfanya aweze kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja huo. Sasa unaambiwa kwamba TFF ndio chanzo kikuu, huku wakihusishwa na ule mkataba ambao walikuwa wakiweza kuupinga wekundu wa Msimbazi kuhusiana na GSM. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Simba imeweza kutishia kuweza kujiondoa kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwenda kushiriki ligi kuu baadhi ambazo moja kati ya kiongozi ameweza kufunguka kwamba wanataka kwenda kujishiriki ligi hiyo wakiamini kwamba Yanga na TFF wana mpango wa kuweza kuwafanyia figisu. Msikilize, huyu ni moja kati ya kiongozi ambaye alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari alipokuwa akiweza kujibu swala la CEO wa klabu ya Simba kuweza kufungiwa ama kuzuiliwa kuingia kwenye mchezo huo.
Hakuna justification yoyote unayoweza kuitoa kwa sababu gani CEO wa Simba amezuiwa. CEO wa Simba amezuiwa, kuna watu wengine ambao hawana nyadhifa yoyote ndani ya klabu zingine wameruhusiwa, wameingia. Haya ni mambo ambayo kwa mtu mwenye akili yako timamu huwezi kuona yanatokea, na inatokea Tanzania peke yake. Lakini sisi hatukubali kuwa wajinga. Simba ni timu ambayo inaongozwa na watu makini. Tutasimama kwa umoja, tutasimama kwa kufuata professionalism. Watatuletea sisi kwa maandishi sababu iliyomzuia CEO azuiwe, sababu iliyozuiwa mshauri wetu Magori kuzuiwa, wakati kuna watu wa Yanga wameingia pale bila kuwa na kadi, bila kuwa na kitu chochote. Kama wanaamua kwamba sasa hivi tumeamua lazima Yanga awe bingwa, sawa, leo ligi ishe, Yanga awe bingwa, tutaendelea na mashindano ya kimataifa, na sisi tuna ofa, tunaweza tukaenda kushiriki Zambia, tunaweza tukashiriki Zanzibar, tunaweza tukashiriki Rwanda, tukashiriki Kongo, na timu yetu iko competitive, lakini hatuwezi tukawa na maamuzi ya kipumbavu kama haya.
Labda pengine hiki kinachagizwa na kile ambacho nyinyi mnakidai kutaka ufafanuzi juu ya mkataba dhidi ya GSM.
Nisikilize kwanza, mpira unachezwa kwa mujibu wa taratibu, sheria na katiba zipo, na sisi ndo tunachosimamia.
Na haiwezekani kitu chochote kile kikatungwa kwa mujibu wa katiba ikawa ni repugnant kwa katiba yenyewe ya nchi. Ibara ya 13 hadi 18 imetoa haki ya nchi yetu, na bahati mbaya au nzuri, nchi yetu sisi tunaamini grundnorm. Grundnorm kwa maana kwamba ni nchi ambazo zinasimamia kwamba katiba ndiyo moyo wa sheria zote. Unawezaje ukatunga kanuni au ukatunga utaratibu au sheria ambayo inapingana na katiba yenyewe?
Labda pengine nyinyi wito wenu sasa kwa bodi ya ligi na TFF pamoja na wadau wengine kwenye hili ni nini?
Simba ni kubwa, hawa wanaotaka kuwapa ubingwa wakawape chumbani kwao.
Baada